Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Maharage ni moja kati ya mazao ya jamii ya mikunde, lakini pia jamii ya mikunde hujumuisha mazao kama kunde, mbaazi, karanga, soya, choroko na maharage yenyewe. Hivyo maharage pamoja na mazao mengine ya jamii yake yana sifa moja kuu, yaani yana vinundu kwenye mizizi yake. Vinundu hivyo vinahifadhi bakteria maalum, yaani nitrogen fix bacteria wanaotengeneza nitrogen. Hii ndiyo sababu ya kwa nini mimea ya jamii hii inafahamika kwa sifa ya kujitengenezea mbolea yake. Zao la maharage linapendwa na wakulima wengi kwa sababu kwanza, linachukua muda mfupi kukomaa; pili, halina gharama kubwa katika uzalishaji wake; na tatu, lina bei nzuri sana sokoni karibu nyakati zote, hata wakati wa mavuno, yaani msimu wake. Aidha, mkulima anaweza kulima maharage kwa matumizi ya chakula tu nyumbani kwake au kwa biashara ya rejareja au kwa jumla. Hivyo urahisi wa kulima maharage na faida zake lukuki ni kivutio kwa watu wengi sana. Lakini bila kufuata mwongozo wa kitaalamu ni ndoto kwa mkulima kupata mavuno anayotarajia. Hata hivyo, zao hili hustawi vizuri maeneo yenye mwinuko wa mita 800 hadi 2000 kutoka usawa wa bahari. Joto linalofaa kwa ukuaji wa maharage ni wastani wa joto lidi la nyuzi 20 mpaka 29, ingawa katika baadhi ya maeneo huanzia nyuzi joto 15. Hivyo kwa Tanzania maharage hulimwa kwa wingi katika mikoa ya Mbeya, Iringa, Kigoma, Arusha, Morogoro, Kagera, Kilimanjaro, Tanga, Ruvuma na Rukwa. Lakini pia maharage hustawi vizuri katika udongo wa tifutifu au tifutifu yenye mchanganyiko wa kichanga wenye rutuba na usiotuamisha maji. Chachu ya udongo inafaa iwe kati ya 5.5 au 7.0 kwa kipimo cha pH, ingawa maharage yanaweza kuvumilia hata pH ya 4.5. Hivyo mbegu bora ni zile zilizofanyiwa tafiti na taasisi zikatambulika kisheria na zikapitishwa na Kamati ya Taifa ya Mbegu, yaani the National Seed Committee. Na miongoni mwa mbegu bora za maharage zilizozalishwa katika nyakati tofauti na sasa zinatumiwa na wakulima ni pamoja na Uyole, Zawadi, Lyamungu 85 au 90, Rojo, Mshindi, Pesa, Sua 90 na Canadian Wonder. Mbali na hizo, zipo pia mbegu zilizozalishwa na wakulima wenyewe lakini chini ya usimamizi, yaani Tanzania Official Seed Certification Institute, kwa ajili ya matumizi yao wenyewe au kuuza kwa wakulima wenzao ndani ya eneo husika. Hivyo wakati wa kupanda katika mikoa ya mashariki ni mwezi wa tatu au wa nne, katika mikoa ya kanda ya ziwa ni mwezi wa nane au wa tisa na mwezi wa kwanza au wa pili. Lakini vile vile nyanda za juu kusini unashauriwa kulima katika miezi ya mwezi wa 11 au wa 12 na vile vile mwezi wa pili au mwezi wa tatu. Upandaji wa maharage unatakiwa ufanyike wakati muafaka kwa eneo husika kutegemeana na upatikanaji wa maji ya kutosha, yaani mvua. Pia maamuzi ya wakati wa kupanda maharage yazingatiwe kuwa wakati wa mavuno kunatakiwa kuwe na ukavu ili maharage yasiharibike shambani. Lakini maji mengi yaliyotuama sio mazuri kwa maharage na husababishia mmea magonjwa na kuoza. Lakini pia ukame nao haufai, kwani unaweza kukausha mazao na kuleta hasara. Hivyo kabla ya kupanda, hakikisha una chanzo cha uhakika cha maji. Hata hivyo, mbegu za maharage zipo za aina nyingi sana. Kuna mbegu bora ambazo zimefanyiwa utafiti na kupitishwa, na zipo pia zilizozalishwa na wakulima, yaani mbegu za msimu uliopita zilizohifadhiwa kwa ajili ya msimu ujao. Hivyo ni juu yako kufanya maamuzi ya mbegu unayoitaka, lakini ni vizuri kutumia mbegu bora kwa kuwa zinazaa sana na zingine zinastahimili magonjwa mbalimbali. Lakini mbegu bora za maharage zinapatikana ASA, yani Agriculture Seed Agency. Makao makuu yao ni Morogoro, lakini wana matawi yao kama vile Arusha, Mwanza na Njombe.
Vilevile, ili kupanda ekari moja unatakiwa kuwa na kiasi cha kilo 30 mpaka 40 za maharage. Hii ni sawasawa na kilogramu 80 hadi 90 za maharage kwa hekta. Unaweza kupanda mbegu moja au mbili katika kila shimo, lakini mbegu mbili ni bora zaidi na huleta mavuno mengi kwa eneo. Lakini ikiwa utapanda mbegu mbili za maharage katika kila shimo, tumia nafasi ya sentimita 50 kwa sentimita 20, yaani sentimita 50 kati ya mstari na mstari na sentimita 20 kati ya mmea na mmea, yaani shimo na shimo. Na ukipanda mbegu moja katika kila shimo, tumia nafasi ya sentimita 50 kwa sentimita 10. Hivyo pia maharage yanahitaji palizi mbili za jembe la mkono. Katika palizi ya kwanza, ondoa magugu shambani mara tu yanapoonekana, lakini jambo hili lifanyike angalau wiki ya pili tangu maharage kuota. Palilia tena kabla maharage hayajachanua, na kupalilia maharage yanayochanua au yenye matunda husababisha kupukutika maua au matunda. Lakini pia unaweza kutumia madawa ya kuua magugu kama vile Galaxy 500 EC, Storm 500 EC na Kateka. Hata hivyo, maharage hayahitaji nitrogen kwa wingi kwa sababu mizizi ya maharage husaidiana na viumbe hai waishio kwenye udongo kutengeneza nitrogen. Hata hivyo, maharage yanahitaji phosphorus kwa wingi ya kuboresha mizizi na potassium kwa ajili ya kuandaa mmea kwa ajili ya kutoa maua mengi na kuzaa matunda bora. Katika kilimo cha mchanganyiko, yani intercropping, tafiti zinaonyesha kuwa mavuno ya maharage yanayopandwa peke yake ni makubwa ukilinganisha na mavuno ya maharage yanayochanganywa na mahindi au zao lingine. Hii inatokana na ukweli kwamba tofauti ya maharage yaliyochanganywa na mazao mengine, maharage yaliyopandwa peke yake hayana ushindani kwenye chakula na hivyo kufanya kujitosheleza kimahitaji wakati wote na ukuaji, na hivyo huleta mavuno mengi. Maharage makavu huvunwa mara tu kiasi cha kuridhisha cha kukomaa na kukauka kinapokuwa kimefikia. Dalili za maharage kukomaa ni pamoja na majani kubadilika rangi na kuwa ya njano na mengine kukauka, na mapodo ya maharage kuanza kutoka kwenye ukijani ulioiva na kuwa kijani uliopauka hadi njano na hatimaye kuwa kaki. Pia unaweza kuthibitisha kwa kumenya mapodo na kujiridhisha maharage yalivyo kwa ndani. Hivyo maharage makavu huchukua siku 75, yaani miezi miwili na nusu hadi 100 kuwa tayari kwa kuvunwa, kutegemeana na aina ya maharage. Lakini ikiwa katika kila mimea 10 ya maharage 7 au zaidi yamekomaa, basi maharage yako yapo tayari kwa ajili ya kuvunwa. Vilevile, namna ya kuhifadhi maharage yako ikiwa unahitaji kuyahifadhi, basi yaanike juani kwa siku kadhaa kuhakikisha yamekauka na hayana unyevu unaoweza kusababisha yapate fungus. Hivyo hifadhi kwenye magunia, na kama yatakaa kwa muda mrefu bila kuuzwa au kuliwa, basi hakikisha unahifadhi kwa kutumia dawa za kulia wadudu kama vile shumba. Ukiachana na hiyo, basi tumia mifuko maalum ya kuhifadhi nafaka au chombo chenye mfuniko kama vile ndoo ya plastiki au pipa, na endelea kuiangalia mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa wadudu hawajaingia na kisha kuyafunika tena. Hakikisha kuwa ghala au chombo unachotumia kuhifadhia maharage yako ni kisafi. Lakini pia kwa sasa hivi hali ya soko ya zao hili la maharage imefikia shilingi 3300 hadi shilingi 3400 kwa kilo moja, na hii ipo kwenye maduka mengi jijini Dar es Salaam na maeneo mbalimbali nchini, na hivyo kuingia kwenye orodha ya mboga zinazogharimu fedha nyingi kuanzia kuipata hadi maandalizi yake. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya kilimo cha zao la maharage, na nikukumbushe tu kwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.